Ushahidi mpya unaonyesha kuwa virusi hivi vya COVID-19 vinaweza kusambaa zaidi ya umbali wa mita 2. Watafiti sasa wanasema kuwa kwenye umati mkubwa na mkusanyiko wa watu ndani ya jengo kunaweza kuongeza marudufu hatari ya maambukizi. Ushahidi huu mpya unajitokeza wakati Kenya imeonekana kulegeza masharti yaliyowekwa kukabili maambukizi ya virusi vya korona. Mwanahabari Sada Hassan anaelezea zaidi.
Siku 170 zimepita tangu virusi vya korona kuripotiwa hapa nchini. Hali inazidi kurejea kawaida huku Wakenya wakiwa katika pilka pilka za kujikimu kimaisha. Masharti kama vile kuvaa barakoa, kubeba idadi nusu ya abiria katika magari ya uchukuzi wa umma na kutokusanyika yakionekana kutozingatiwa tena. Lakini sasa utafiti uliofanywa na chuo kikuu cha Oxford na Massachusetts unaonyesha kuwa virusi vya korona vinaweza kusambaa zaidi ya umbali wa mita 2 na hivyo kuondoa dhana kwamba wanaoepuka mikusanyiko ya takriban mita 1 huenda wakaepuka maambukizi. Matone makubwa yenye virusi vya korona yana uwezo wa kupaa hewani na kuyeyuka katika umbali wa mita 1 hadi 2. Matone madogo huyeyuka haraka lakini yana uwezo wa kusambaa zaidi kati ya mita 6 hadi 8. Wakenya wanapojitahidi kuweka umbali wa mita 1.5, visa vya korona vinazidi kurekodiwa nchini. Chini ya saa 24 zilizopita, visa 263 vya COVID-19 vimeripotiwa kati ya sampuli 4424. Idadi ya walioambukizwa imefikia 30,057. Kaunti tano zinazoongoza katika visa vipya ni Nairobi 81, Kiambu 26, Embu 20, Makueni 18 na Nakuru 15. Watu 98 wamepona kutokana na virusi hivyo huku watu wawili wakifariki na idadi ya vifo vikiwa 574. Sada Hassan, KTN News, Nairobi.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliotoweka katika mazingira ya kutatanisha, wakazi na wanaharakati wa haki za binadamu wameandamana katika kaunti ya Kwale kulalamikia ongezeko la visa vya watu kutoweka. Mjini Nairobi, familia moja na maswali mengi bila majibu baada ya mtoto wao kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Na huko Garissa vile vile mtu mmoja ameripotiwa kutoweka usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari Siraju Rahman Abdullahi anatuarifu zaidi.
Waandamanaji waliovaa mavazi ya gunia na kubeba jeneza walijitokeza katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, kuadhimisha siku ya kimataifa ya watu waliotoweka. Vazi la gunia likiashiria namna waathiriwa wanavyotekwa nyara na kisha kutoweka.
Kama mtu amekosea, mtu ameshukiwa, mtu ashikwe, ashtakiwe, apelekwe kotini, ashtakiwe na afungwe. Mambo ya kupoteza watoto wetu tumechoka.
Watu zaidi ya 100 wameripotiwa kutoweka katika kanda ya Pwani katika kipindi cha miaka mitatu.
It is the responsibility of the government or the police to ensure that the citizens are protected, and in case anyone gets missing, it is also their responsibility to make sure that those who are missing are able to be gotten and reunited with their families.
Katika mji wa Nairobi, Salome Wambua anauliza yuko wapi mtoto wake wa kiume Leonard Munyaka Wambua aliyetoweka katika mazingira ya kutatanisha.
Sisi kama familia tumekuwa na huzuni kutoka hiyo wakati, hatuna amani, tumezunguka hospitali, mamochari, but hatujapata kufanikiwa.
Salome anasema kuwa licha ya kuandikisha taarifa kwa polisi, juhudi za kumtafuta Munyaka bado hazijafanikiwa.
Nimekuwa nikifuatilia na polisi wa Embakasi, nilikuwa nikienda huko wananiambia tu wanatafuta, but kufikia sasa sijapata ripoti ya kwamba wamefikia wapi ama wamempata.
Na katika mji wa Garissa hali ni hiyo hiyo. Taharuki baada ya mwanamume mmoja kwa jina Irshad Adan Abdullahi kudaiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana akielekea eneo la Shambir, kaunti ndogo ya Fafi. Tangu jana hajulikani aliko na shughuli yake ya kuuza maziwa ya ngamia imekwama. Inaarifiwa kuwa watu waliokuwa kwenye gari aina ya Probox walimbeba kwa lazima bila kujitambulisha.
Wao wamesema ni serikali. Tumewauliza, mimi mwenyewe personally nimeuliza, just they have to identify themselves, watuonyeshe sheria kwamba wao ni serikali. Kuuliza tu wameanza kunipiga.
Sasa dadake Abdullahi ameitaka serikali kumfikisha mbele ya sheria endapo wanamshuku kwa kosa lolote. Jamaa na familia za wengi waliopotea ama kupotezwa wanauliza serikali iliyo na jukumu la kuwalinda wananchi wake swali moja tu: je, wako wapi wapendwa wao? Nikiripotia KTN News, jina langu ni Sirajur Rahman Abdullahi.
Shughuli ni watu na mtu ni wewe. Unaendelea kutazama taarifa za